Na kwa sababu nchi hii ni nchi ambayo inamcha Mungu, na mimi ndio rais wa hiyo nchi ambaye inamcha Mungu, mahali hapa ni mahali pa kumcha Mungu. So mkiwa hapa, you are in the right place as religious people, as people who believe in God. Nilikuwa hapa wakati mwingine na maombi kwa sababu ya uchaguzi. Watu wengine wakaanza kusema huyu bwana amebadilisha ile mahali, imekuwa ni mahali ya maombi. Najua hata kesho watasema tena ule bwana amebadilisha ile mahali, imekuwa mahali ya maombi. So nataka niwaambie wawache kujisumbua. Hii ni mahali ya maombi na itaendelea kuwa ni mahali ya maombi, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inamheshimu Mungu na inamcha Mungu. And as a person who believes in God and as a religious person, I take a lot of pride in associating with people who believe in God. Kwa sababu mimi najua umuhimu wa kumcha Mungu. Sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na mamlaka, unaweza kuitwa mstahiki fulani, mheshimiwa fulani, excellency fulani, lakini mbali na hiyo mambo yote kuna Mungu. Na so nataka niwaambie ndugu Waislamu, mkiwa hapa mjue hapa ni mahali ya dua, mahali ya kumwomba Mungu. So we will continue to make this place a place where there is reference to God. Watu wengine wengi nasikia wanalalamika, oh, sijui nini, mbona.